Fashionista. Fashionista.
It's all about fashion and lifestyle.
Trending story ya pili ambayo tumeandalia siku ya leo. Well, tunataka tu discuss looks ambazo ametuachia Fayvanny kwenye birthday shoot zake. So yes, Fayvanny amesherehekea birthday yake hivi karibuni. She's a Cancer season. And yes, pia tunajua she's a fashion iconic. Well, ana tuzo baadhi ambazo pia alipokea South Africa kama one of the fashion iconic. Yes. So we would love to talk about her na outfits zake, na alifanya photoshoot nane. So we would love to share na wewe utuambie ni ipi ambayo umeona ni your favorite, lakini pia ni ipi ambayo umeona maybe kuna mambo yanatakiwa kufanyika mabadiliko. So tutaanza na look ya kwanza kama unavyoiona hapo, gauni jeupe ambalo lipo kama linaua hapo mbele. Well, kwa upande wangu mimi nimeona it's a nice design na nimeona ni nzuri pia, lakini pia nimependa the green ambayo imepita kama mistari. Well, I think alikuwa anataka ku present like a tree or something, and kwa upande wangu pia sidhani kama ilikuwa na shida, na nimeona kama ni idea alikuwa anataka kui bring to life. I think she tried to do that. Lakini ukiachana na hiyo look kama unaiona hapo, tuna look nyingine ambayo, well, among of my favorites, alikuwa amevaa gauni pia jeupe lenye nyeusi kama unavyoliona hapo na cape na kofia fulani nyeusi. So hii ni color ambayo ina nyeupe na nyeusi, lakini pia kwenye gauni lake mwishoni kuna picha ya mume wake. Well, yeye mwenyewe anamuita mume wake. So yes, kwenye picha ya mume wake ambaye ni Rayvanny, na kama unavyoiona hapa, we would like for you to rate it, ambayo amepiga kwenye red carpet. Lakini pia kuna look nyingine ambayo ni ya tatu. Well, hii ni kama corset yenye brown, lakini pia amevaa accessories zenye nyeupe, lakini pia na gloves za purple kama unavyoona hapo, na nywele pia amechanganya na accessories kama alikuwa anataka aende exactly. So as well know, she's a fashion iconic. Yes, hiyo ni look yake ya tatu, na look yake ya nne ni pia gauni jeusi ambalo lilikuwa lina kama kaua hapo nyeusi with a white hair na accessories na gloves. Yes, hiyo pia ni look yake ya nne. Na look yake ya tano was red, ni dress red lakini iko kama open, lakini ni dress. So ilikuwa dress yenye corset, alafu na ame accessorize na accessories nyekundu, lakini pia na nywele nyeusi. So she's pia anabadilisha badilisha nywele, akibadilisha nguo pia anabadilisha nywele. So yes, hiyo ni look yake ya tano. Yake ya sita ambayo ni amevaa kama Brazilian, kuna culture Brazilian huwa wanafanyaga celebration, and she also put it like that, na alikuwa amevaa nyekundu and a lot of silver. Yes, pia nimeipenda because it's different, and pia designer wake amefanya exactly how it's supposed to be. Kwa upande wa hii nguo sina kabisa shida na yeye. Well, iangalie and then utuambie wewe kwa upande wako. Lakini pia tunao ya silver ambayo ni corset kama ile corset ya mwanzo. I think the idea was the same, lakini nywele ndio imebadilisha kidogo, lakini the idea ilikuwa kama ndo ile tu, lakini the difference was the colors. Ile ilikuwa nyeupe, hii hapa ni silver. So yes, iangalie hapo na utuambie kwenye upande wako unaiona kati ya the two which was the best. Lakini ya mwisho kabisa ambayo ndo ametufungia sisi kwenye birthday yake was also a red dress. Yes, so hizo ni baadhi ya outfit, hebu ziangalie hapo tuambie ni outfit zipi kati ya outfit nane ambazo ametuonyesha kwenye video. Well, kama hujaziona unaweza ukaziona kupitia hapa hapa ST Bongo channel namba 161 antenna na 401 dish. So as I told you, let's go on a short break. Tukirudi tunapata interview. And today bwana tuko na one of the she's a superstar, lakini pia so superstar peke yake. Well, she's a mother, well, she's a businesswoman, lakini pia anajitahidi sana kuweka brand yake huku duniani kwenye Instagram. So yes, we will love to know and to get to know her. Please naomba usiondoke, stay back. Mwambie rafiki yako leo interview leo ukiikosa, well, utakuwa umekosa vitu vingi sana. So yes, let's go on a short break. When we back tunaenda kwenye interview.
Fashionista. Fashionista.
It's all about fashion and lifestyle.